Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Tunafungua hii nyumba katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Rasmi kabisa mbele ya kadamnazi kwamba sasa nyumba ni mali yenu.
Nayo furaha, shangazi zangu ataishi vizuri.
Mama, tunakushukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru.
Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, Comrade Kennedy Danford Mpumilwa amempongeza Mama Esther Nko, mkazi wa kata ya Maji ya Chai wilaya ya Meru, kwa kuwajengea nyumba watoto wa familia ya Estomi Nko aliyeuawa kwa kukatwa kwa shoka kichwani na mke wake Sofia Kimaro. Comrade Kennedy ametoa pongezi hizo kwa niaba ya CCM wilaya ya Meru katika kijiji cha Ushili kata ya Songoro, ambapo Mama Esther Nko ameijengea nyumba familia hii ya watoto watano ambao walikuwa wanaishi katika mazingira magumu. Zoezi la kukabidhi nyumba hii kwa familia hii mara baada ya kukamilika lilianza katika kanisa la Ameki usharika Ushili, ambako Mama Esther Nko ametoa shukrani kwa Mungu kwa kumwezesha kujenga nyumba hii. Familia hii ya watoto watano imempoteza baba yao mzazi Estomi Nko mwenye umri wa miaka 59 aliyefariki tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2024 kutokana na kutokwa na damu nyingi baada ya kujeruhiwa kwa kukatwa kwa shoka eneo la kichwani na mama yao Sofia Kimaro mwenye umri wa miaka 48.
Mama huyu leo amemsaidia Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwajengea watoto hawa nyumba. Watoto hawa ni mali ya serikali jamani, sio mnaelewa? Kwa hiyo kama yeye anafanya kwa niaba kwa kumsaidia rais wetu na chama chetu na serikali ya Mapinduzi ya CCM, sisi tunamshukuru sana. Mama, tunakushukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru, kwa niaba ya serikali ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu akubariki sana kwa upendo mkubwa ulionao. Ni upendo wa agape. Ameweka alama kubwa sana. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, nikupe hongera sana mama yangu, Mungu akubariki sana. Lakini pia nitoe wito kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niombe mtu yote asije akasubutu kuchezea watoto au kuwarubuni, kuwadhulumu au kuja kuwafukuza kwenye nyumba hii ambayo mama huyu amewajengea. Serikali itafanya kazi yake na chama kitafanya kazi yake na atashughulikiwa ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, familia hii kama ulivyoilinda wakati imepata matatizo mpaka sasa, ukaongea na mama huyu mwenye upendo wa agape akawajengea nyumba watoto hawa, hivyo hivyo endelea kuilinda familia hii, na mtu yeyote anayekuja kuichezea familia hii usisite kuwasiliana na sisi, kuwasiliana na serikali, tumchukulie hatua haraka iwezekanavyo. Watoto hawa kesho, kesho kutwa wanakuja kuwa viongozi wa nchi, na inawezekana na watakuwa. Pigeni makofi kwenye hilo, kwa sababu Mungu ameshaonyeshia makubwa. Ndani ya mwezi mmoja Mungu amewafungulia njia, amejibu maombi yao kupitia mama huyu. Lakini pia ndugu zangu wa Tanzania wenzangu na wote wanaotazama, mifano ya mama kama hawa ni wachache sana katika dunia hii. Tunatakiwa tuwalinde, tuwaheshimu, tuwasaidie pale inapowezekana, ili waendelee kusaidia watu wengine kadiri inavyowezekana.
Rasmi kabisa mbele ya kadamnazi kwamba sasa nyumba ni mali yenu. Wakina mama vigelegele.
Nayo furaha, shangazi zangu ataishi vizuri. Nashukuru sana. Ukiona shida kwa mwenzako ione kama ni ya kwako. Hapa tuliko lilitokea tukio ngumu sana. Tarehe 11 ndio tulimzika huyu ndugu yangu, lakini ungeambiwa leo tarehe 17 tuko na raha ya kutosha, mngeamini? Aminini kwamba Mungu anafanya. Hili boma tuliliona ni la shida, wamepata shida. Mlitegemea kitatokea hiki? Sasa hivi nataka kifanyike kingine mara 10. Liwe boma, boma imara, boma lenye Yesu. Mimi katika kutoa kwangu nimeshaongea na Mungu mdomo kwa mdomo. Kila siku nitatoa Na sitaki kitu kingi, nataka watu waishi kwa amani.
Tumependa pia kujiridhisha baada ya kuona nyumba nzuri, ni vizuri tukajua nyuma ilikuwaje. Kwa hiyo tuko hapa tunaonyeshwa kwamba hii ndio nyumba unavyoona kwamba watoto hawa walikuwa wakiishi mwanzo. Hawa watoto walikuwa wakiishi mwanzo katika nyumba hii ambayo mnaiona sasa. Walikuwa wanaishi hapa, lakini baada ya Mwenyezi Mungu kumleta mama wa upendo kabisa, mama yetu Esther Nnko ambaye ameolewa katika familia ya kina Pallangyo, maarufu sana, mfanyabiashara mkubwa sana hapa anajulikana. Akaona kwa huruma na kwa upendo mkubwa basi afanye kazi ya kuwahamisha watoto hao kutoka hapo walipo mpaka kwenye ile nyumba mnayoiona. Kwa kweli, kwa kifupi, mama umefanya kazi kubwa, na hii ndio kazi ambayo Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anaitaka. Umetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi wewe kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwahamisha watoto hawa kutoka kwenye nyumba ambayo ni chakavu kuwatafutia nyumba ya kisasa.
Kwa majina yangu naitwa Irene Stominko, nakaa hapa kijiji cha Ushilu. Chanzo cha baba kufariki, walikuwa wana ugomvi, baba akitoka kwenye pombe anakuja kumgombeza mama na baba anasema ataua, kama yeye ataua yeye atauliwa. Alisema siku ya Jumamosi, kashinda Jumapili. Jumapili baba akaenda kanisani. Jumatatu ndo tukio usiku hilo likatokea. Mamaye alianza kupiga makelele, alivyoshtuka kuwa ndo amefanya hilo tukio, akapiga makelele muda wa saa 9:30. Wakaja watu kuangalia, baba akawa amelala hapo nje, amenyoshwa na amemwaga damu, alianziwa ndani, akamwaga damu, akaburuzwa na nje. Sasa mama yetu akiulizwa anasema majambazi watatu walikuja wakamuua baba. Jeshi la polisi lilipofika hapa kwenye saa 1 wakangamulika mulika wakakuta hakuna mtu aliyesogelea hapa, ndo wakampeleka mama na mdogo wangu. Sasa mama alivyohojiwa huko kwenye jeshi la polisi akasema ndo yeye. Ikawa tumekaa kikao cha familia, mama akajitolea akasema kuwa anawajengea watoto nyumba. Ndo hii sasa imeshasimama hapa leo tunaizindua kwa kweli. Kweli tunamwambia shangazi ni asante tu, na Mungu azidi kumwekania, ampe maisha mengi juu ya mengi. Hatumuombei utajiri, tunamuombea maisha mengi, aishi kwa amani. Tunamshukuru katibu mwenezi ya wilaya ya Meru na CCM kwa kufika sehemu hapa, kwa kuona nyumba tulikuwa tunaishi hapa mwanzoni, na akaona nyumba shangazi aliyetujengea. Kwa kweli tunamshukuru.
Tulishika kikao cha familia siku moja mahali hapa tukiangalia watoto katika mji huu wataishije, lakini ninamshukuru Mungu, kuna watu walijitoa na watu wakatoa ushirikiano. Tunashukuru watoto wawili wako shule ya kulala, wako bodi, mmoja yuko Momela, mwingine yuko King'ori. Na mtu mwingine yote anayetaka kuwashika mkono atawasiliana na wanafamilia.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani,